Kuna mtu alikuwa na rafiki yake, ana mme wake, wanaishi vizuri sana na mme wake, asijue kumbe rafiki yake anamuonea wivu. Kilichotokea ni kwamba kwa kuwa walikuwa wako karibu sana, yule rafiki yake alikuwa anatia kondom kwenye makoti ya mme wake, anatia kondom, zile kondom tatu anakata vipande, leo anatia kwenye koti hili, kesho anatia kwenye koti. Mwanamke makoti alikuwa anakaa mahali ambapo rafiki yake alizoea kufika pale nyumbani. Mwanamke anatoa makoti machafu akafua, au anatoa ananyosha, anafanya nini, anakutana na kondom. Vita na mme wake kila siku. Wewe umeshakuwa malaya, wewe sio mwaminifu. Mwanamume hana raha kwenye nyumba, na anayemsimulia ni huyu huyu rafiki, mme wangu siku hizi. Kumbe rafiki ndo anatia zile kondomu mle ndani. Mwanamke halali usingizi, mwanamume katoka kazini, mwanamke ni usiku kucha analalamika, wewe siku hizi umekuwa mzinzi, lazima uache. Ikipita siku mbili tatu, kondomu nyingine, mbona bado unaendelea? Ile ndoa ilifika mahali karibu inataka kuvunjika, watu wa Mungu. Mwanamume akijaribu kujieleza, mimi sielewi. Hebu niambie, wangapi hapa wangeelewa jamani? Unakutana na kondomu chafu wakati mwingine chafu eh. Ndio maana mimi nakwambia kama hujakuwa kufika mahali pa kuikuta kondomu chafu au safi na ukalala usingizi, hujafika hapo, unaweza kupata shida kumlinda mume wako. Lazima ukuwa ufike hapo kwamba umeikuta kondomu chafu, unaitoa, unaiangalia, unasema hiki ni kitu gani, lakini bado una nafasi ya wewe kutulia na kusali, Mungu niongoze, nitafanya nini kuhusu hili? Mungu naomba ukweli nipate kuujua. Una muda wa kutulia na kutafuta taarifa nyingine kabla hujaanza kumvamia mme wako. Utakapokuja kuifanyia kazi, Mungu atakusaidia. Nina imani kama huyu ndugu yangu yamkini angeweza kujua kwamba ni ulikuwa ni usanii, Mungu angemwonyesha, si ndio jamani? Lakini ndoa inavunjika kwa sababu mtu kakuta kondom, kakuta message, umeikuta message, unamvamia mme wako dakika hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunayo hayo ya kufanya ambayo yanaweza kutusaidia, lakini jitunze, jitunze wewe mwenyewe, tunza furaha yako. Furaha ni kinyume cha matatizo. Furaha na matatizo ni kama giza na nuru. Nuru ikitokea giza lazima liondoke. Yaani kama una matatizo wewe jifunze kutafuta furaha. Biblia inatuambia tufurahi katika Bwana. Ukiitafuta ile furaha utagundua matatizo yanatafuta pa kwenda yenyewe, kwa sababu haviwezaki kukaa pamoja furaha na matatizo. Lakini niwaombe wanawake wenzangu, usimbebe mwanaume, usimbebe mwanaume. Wakati mwingine katika mioyo yetu tumewabeba hawa wanaume, na jinsi ya kujua kwamba huyu mwanaume sasa mimi nimembeba ni kuangalia mawazo yako, unawaza nini? Ukiwa na mwanaume furahi naye sana, yuko hapa. Akishaondoka hakikisha una shughuli zako, endelea na shughuli zako, muombee, muache aende. Sio muda wote unakaa unawaza sijui ana mtu mwingine huko, sijui ameongea na nani. Akirudi cha kwanza unaanza kukagua simu, sijui kafanya nini. Mimi binafsi yangu huwa sifundishi kwamba lazima usishike simu, lakini kama ndio umemsubiria hapo, sijui saa ngapi atarudi, labda na mwanaume mwingine, muda wote unamwazia yeye. Usimbebe mwanaume, humuwezi. Aliyemuumba ni Mungu, mwachie Mungu ambebe mwenyewe. Wewe muombee, mfunike kwa damu ya Yesu, mwache aende. Na niseme neno hili kwamba kama uko hapa mwanamke mwenzangu unanisikia, ukikuta message imeandikwa baby umefika salama, unakosa usingizi, mimi nakwambia bado haujakuwa kwenye kufikia kwenye viwango ambavyo unavihitaji ili kuwa mlinzi. Mimi naomba nikwambie hiyo wazi kabisa. Kama ukifungua koti la mume wako kwa kutana na kondom nusu, unakosa usingizi, ulali, mimi nakwambia hujafikia kwenye viwango vya kuwa mlinzi bado.